Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. Wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Adam sifwatullah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Nuhu nabiyillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Ibrahimu Khalilillah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Musa Kalimullah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Isa Ruhullah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Taha Habibullah. Amani ya Mola Karima iwe juu yako Husaini, ulomrithi Ali Waliyullah. Ya laitana, ya laitana sirna ala nahjikum fanafuza fawzan azima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikhwa al-aizza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa adhin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tukichunguza amri hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba waite watu kwa ajili ya ibada ya hija, tukichunguza katika undani wake, tukaangalia nini hikma, nini falsafa ya haji, Mwenyezi Mungu anataka tupate faida gani ndani ya ibada hii? Sote tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Katika ibada zote alizotuwekea, swala la msingi ni tauhid. Tumpwekeshe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtambue yeye ndiye Bwana, yeye ndiye kila kitu. Na lingine ni kwamba wanadamu wote tushikamane, tuwe ndugu. Na haya ni mafunzo ya mitume wote waliotangulia. Ikiwa unafungua Biblia leo ilokuwepo, tunasema kwamba ni Injil al-Muharraf au ni Taurat al-Muharraf, lakini bado yako mafunzo ambayo unayakuta kwamba ni asili, mafunzo asili, kwamba anaulizwa Nabiullah Isa alayhi salam, Bwana, ebu ni amri zipi kuu za Mwenyezi Mungu? Anawafundisha, anawaambia amri kuu za Mungu ni mbili. Amri ya kwanza, umpende Bwana Mungu wako, make na koti kama ilivyoandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa akili yako yote, kwa kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mali yako. Hiyo ni amri ya kwanza, tauhid, kumtambua na kumweka Mwenyezi Mungu ndiye Bwana wako. Amri ya pili ni amri gani? Ndio ile aliyotufundisha Bwana Mtume, anasema ahibba linas ma tuhibbu linafsik, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Amri hizi mbili anaeleza Nabiullah Isa kulingana na Biblia kwamba ndiyo msingi wa amri zote za Mwenyezi Mungu, tauhid, na kwamba mitume wote waliotangulia walikuja kufundisha haya. Leo tuko tunazungumza hapa, tunamzungumza Imamu al-Hussein na tunamzungumza nani? Yazid. Yazid ni nani? Ni yule ambaye aliyejifanya jabari kama Firaun, anataka abudiwe, awapelekeshe watu kwa dhulma, kwa mitazamo yake, kwa tamaa zake, kwa matamanio yake. Binadamu anajifanya Mungu, hajali haki za binadamu wenzake. Uislamu unakufundisha ahibba linnas ma tuhibbu linafsik. Ikiwa wewe umeonja imani, lazima moyo wako utaelekea kwa wanadamu wenzako, uwaone, sikilizeni vizuri, uwaone binadamu wenzako ni sawasawa na weye. Narudia, madama unaionja tauhid, unasema la ilaha illa Allah, ndani ya nafsi yako lazima paje kitu kinachokuja kinasema mimi na binadamu wenzangu tuko sawa. Siwezi kuthubutu kusema kwamba mimi ni bora kuliko fulani. Kauli hii wangeliweza kuisema, wangelisema mitume waliopewa kila kitu, lakini waliogopa kusema kauli hii ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Hawakuthubutu na wala hawakuhisi, sababu kadri unavyotakasa nafsi yako ndivyo unavyoelewa la haula wala quwata illa billah. Ulivyokuwa navyo wewe sio mali yako wala sio uwezo wako. Uwezo umepewa na Mwenyezi Mungu. Ni kwa njia gani, ni kwa haki gani unaweza ukathubutu ukasema mie, we nani? Man anta ya miskin, ya jahil, man anta ya faqir, man anta hata takul ana. Unatambia wenzako, mimi na ilmu, mimi na nguvu, mimi na mali, mimi na uzuru. Namtambia nani ya miskini, ya faqir? Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah.
Wallahu huwa al-ghaniyul hamid. Wanadamu sisi ni mafakiri, ni kitu gani tulichokuwa nacho na ni kipi unachosema kwamba ni cha kwangu, kwa maana kwamba wewe uko nje na mamlaka ya Mwenyezi Mungu? La ilaha illa Allah. Hata udai kwamba hiki changu, kana kwamba wewe umetoka ndani ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada ya hija iwe ni nafasi ya sisi kuelewa tauhid, kisha tuelewe namna gani ya kujenga ule umoja kama wanadamu, tuishi tukiheshimiana, tukitambuana, tukisaidiana, tukishikana mikono ili kwenda pamoja pamoja namna hiyo. Na ndio maana utaangalia katika ibada ya hija kuna ibada ambazo subhanallah, mtu anakuambia uvae ihram. Shu falsafa ihram? Hivi ihram falsafa yake ni nini? Nivue nguo zangu nibaki na mashuka mawili meupe yasishonwe, nguo zangu zote. Nini maana yake? Ukiwakuta watu wote ndani ya, kwa mfano ni Mina, la ilaha illa Allah, au ni Muzdalifa, la ilaha illa Allah, unaona watu wote wamevaa mashuka meupe, hakuna mwenye kutofautiana na mwingine, wote sawa. Hii ndio falsafa, kwamba nyote kwa Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kumshinda mwenzie, hakuna aliyekuwa bora, hakuna aliyekuwa hivi, hakuna rais, hakuna emperor, hakuna king, hakuna queen, hakuna nani, all of you sawasia. Inna akramakum indallah atqakum. Mcha Mungu, na mcha Mungu ndio yule ambaye yuko chini sasa. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wacha Mungu wanyenyekevu hawana makubwa, maskini ya Mungu, wala wakati mwingine hujui habari zao. Hawana wakati wa kusema mimi mimi. Wataanzia wapi kusema mimi mimi? Ya nini? Ulichokuwa nacho kwani chako? Cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii haj, ndugu zangu, maskini ya Mungu, angalia mafanikio yake na angalia miujiza ya hija na mafunzo yake, kuwaleta watu kutoka ulimwengu wote kuja kuambia nyote ni waja wa Mwenyezi Mungu, nyote hakuna aliyokuwa bora, nyote mbele ya Mwenyezi Mungu mko sawa. Aliyekuwa bora mcha Mungu, na mcha Mungu yule mwenye kusujudu, akaweka utu wake na kila kitu chake ndani ya udongo, akiwa anaelewa asili yake udongo, atarudi ndani ya udongo, atafufuliwa kutoka ndani ya udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nini? Kitu gani? Tunajifunza, angalia kwamba ndani ya ibada hii Mwenyezi Mungu anakuja anatuonyesha maana yake mawali wa Mwenyezi Mungu ambao waliosimamisha tauhid. Anasema nendeni mkafanye ziara baina Safa wal Marwa. Hadhihi ziara. Nendeni Safa wal Marwa pale. Kisha ile Safa wal Marwa haina maana na wala haifiki mahala pake ikiwa hauvuti ile picha ya mwanamke Hajara, mwanamke aliyeogelea, sio kuogelea, manake aliyefyonza ile tauhidi ikamkaa katika kila sehemu ya mwili wake. Yule mwanamke yule, angalia alivyojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, yuko anatafuta maji akiwa anamtegemea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni kitendo hicho, muige, muwe kama yeye mfano.
Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Mwanamke, tunakunywa maji ya Zamzam, tunamkumbuka nani? Sayyidina Ismail. Tumkumbuka mamake. Tukitoka pale tunakwenda Mina. Pale Mina tunaanza Muzdalifa, tunaokota vijio, tunaingia Mina, tunaanza kumpiga sheitani mawe. Tumkumbuka nani? Tumkumbuka Sayyidina Ibrahim, muhimili msingi wa tauhid, waliyullah, Khalilullah, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, aliyeisimika tauhid, baba wa tauhid. Huyu mumwangalie. Yaani unapochukua ile jiwe unapiga, lazima umkumbuke Sayyidina Ibrahim alivyomwelekea Mwenyezi Mungu amfukuza mpiga sheitani. Hapo inaeleweka, inakuwa ina maana. Lazima umkumbuke Sayyidina Ismail ampiga sheitani namna hii, Bibi Hajara ampiga sheitani. Naam, unavuta ile picha kwamba na wewe unatakiwa usimame kama wao. Ndio mafunzo ya haji, inakwenda kwa vitendo practically. Na kama hizi picha hazipo, shufa altanta, yaani hukuelewa. Mwenyezi Mungu hakutupeleka twende hija kwa maana kwenda kutembea, la, kuna mafunzo ambao ni practical ambayo yanatakiwa yaje sasa tuyatumie ndani ya maisha yetu. Nisimame kama Ibrahim, nisimame kama Bibi Hajara, nisimame kama Sayyidina Ismail. Naam, nimpige shetani mawe, nimfukuze ndani ya maisha yangu. Ndio naona dhulma waliofanyiwa ahli albayt, ya la ilaha illa Allah. Lakini wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Unapigana vita na nani? Basi utaiweza vita hiyo? Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuka. Allahu akbar. Hii aya tunashuhudia maajabu yake. Imamu al-Hussein salamullahi alayhi, huyu mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye amelelewa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, kafundishwa na Mtume, ya Rabbi, kapata bahati na baraka za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kaishi na mama yake Fatima, kaishi na baba yake Imam Ali, ndio nyumba ya Bwana Mtume, Ahlul Bait. Anakuambia in kana dinu Muhammadin la yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhini. Dini imeisha ingia ndani yake uchafuzi, imeharibika, inahitaji kurekebishwa, na kama ni mimi nife ili niokoe dini hii ya Mwenyezi Mungu, basi faya suyufu khudhini, enyi mapanga njoni mnikatekate. Mtu huyu ambaye amekuja kuinusuru dini, watu wanakwenda kumzuru, kujaddid, kupata, kama vile tunavyokwenda kumzuru Bibi Hajara, tunakwenda kumzuru Imam, tunakwenda kumzuru Sayyidina nani? Ibrahim, tunakwenda kumzuru nani? Sayyidina Ismail. Tunafanya matendo yao, na sisi tunakwenda kumzuru Imamu al-Hussein. Mtu anakuambia hizi ni shirki, watu wanapigwa mabomu, wanauliwa. Ya la ilaha illa Allah. Angalia uadui huo dhidi ya Bwana Mtume mpaka leo. Lakini ndo tunavyosema, utaweza wapi hata ufanye namna gani? Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuka.
Hivi tunavyozungumza, alikuwa anatuambia Saidna hapa, mwaka jana walikwenda kumzuru Imamu Hussein watu wangapi? Whatever tunavyozungumza, watu walokwenda 40 ya Imamu Hussein zaidi ya milioni 20, sio chini ya hapo. Hebu nafikiria milioni 20 ni watu wangapi? Hiyo hija yenyewe haifiki milioni 4, kama sana sana milioni 3. Leo wanakwenda kumzuru Imamu Hussein watu milioni 20, ziara ya Imamu Hussein. Je, ni nani asiyeona faida ya ziara hii? Ni nani asiyeona? Je, utakuwa wewe ni mjinga kiasi gani kwamba huoni faida ya ziara hii? Yaani ukizungumzia kisaikolojia, ukizungumzia kisosiolojia, ukizungumzia kisiasa, ukizungumzia kielimu, ukizungumzia kiuchumi, huoni faida eh? La ilaha illa Allah. Liyashhadu manafia lahum, ndani ya hija imekuja manafia. Ni nani asiyeona faida hizi? Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka katika haraka hii ya Imamu al-Hussein. Hebu fikiria, mtu anatoka Najaf anakwenda Karbala. Pale Karbala tamzuru Imamu al-Hussein na wale mashuhada. Katika safari hiyo yuko anakumbuka namna gani Bibi Zainab na maukib ya ahli baiti Rasulillah, namna walivyokuwa wanateswa, namna walivyokuwa wanapata tabu, namna walivyokuwa wananyanyaswa. Anavuta ile fikra, yuko anatembea kutoka Najaf ila Karbala. Ndugu yangu, kuna tofauti gani baina ya hadha wa Safa wal Marwa? Aina alfarq? Alafu mtu anakuuliza, haya mambo yenu mnayatoa wapi? Hivi mnasoma Qurani namna gani nyie? Hii ni usomi gani wa Qurani? Mnasomaje Qurani nyie? Aina alfarq baina hadha wa hadha? Si Qurani imetupa formula, tumefanya tatbiki hapa. Ni yale yale, mafunzo ni yale yale, malengo ni yale yale. Na taban nataij, tunasema natija ya haraka hii. Mbona natija ziko wazi ndugu zangu? Natija ziko wazi. Waliopita katika mkondo huu wakamjua Bibi Zainab, wakaelewa mapambano na tadhhiya ya Bibi Zainab, wanawake hawa na wanaume walioona mfano huu, bila shaka wamesimama, na leo tunawaona ni masimba ndani ya ulimwengu, wanasimama dhidi ya Uyazidi, wanasimama dhidi ya Ufiraun. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Watu wao katika madrasa hii ya Ahlu Baiti Rasulillah, watu wamkumbuka Bibi Zainab salamullahi alaiha, wamkumbuka Alimamu al-Hussein. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Asharifu Radhi anasema, Karbala la zilti karban wa bala, ma laqi indaki alul Mustafa. E Karbala, haukuacha kuwa ni karb na balaa, shida na matatizo na mabalaa. Ni mangapi walioyakuta na wakayapata yakawasibu kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kama la turbiki lamma suriu min damin sala wa min damin jara. Ni damu kiasi gani, ni machozi kiasi gani yalomwagika ndani ya uwanja wa Karbala pindi walipouliwa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asharifu Radhi anamlilia Imamu Hussein, anamkumbuka, anasema ya Rasulallah law ayantahum, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laiti ungeliwatazama au laiti ungeliwasaidia. Wahumma baina katla wa siba, na huku hawa wameuliwa na wengine wanachukuliwa ni mateka ya la ilaha illa Allah. Laisa hadha lirasulillahi ya ummata tughyani walbaghi jaza, enyi watu waovu, watu wabaya namna hii, hii ni jaza gani mlomlipa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jazaru jazra al-adhahi naslahu, walichinja kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama vile wanavochinja wanyama. Ndugu zangu, wanasema walimchinja Imamu Hussein kakabshan, kama vile anavochinjwa kondoo. Al-Imam Ali Zainul Abidin, huyu ni mtu gani anauliwa anafanyiwa namna hii? Al-Imam Zainul Abidin ambaye alishuhudia mashhadi hii, alikuwa haachi kumlilia baba yake Imamu Hussein na ndugu zake. Alikuwa akiingia sokoni, Imam Ali Zainul Abidin anakwenda kwa wale wenye kuchinja wanyama, anawaambia, niambieni mnawachinjaje wanyama? Wanamwambia, yabna Rasulillah, hatumchinji mnyama isipokuwa kwanza tunampa maji, tunahakikisha kwamba hana njaa, tunampa chakula. Bwana Mtume alikataza kumchinja mnyama akiwa na njaa, akiwa na kiu. Al-Imam Zainul Abidin analia machozi, anasema wallahi walimchinja baba yangu kama kondoo, anaomba maji, ana kiu ya siku tatu, wamemnyima maji. Ndugu zangu waliwachinja ndugu zangu wangapi? Zama zile 18 juu ya ardhi, huwezi kumwona mtu aliyekuwa ni nyota aliyokuwa shabihi na watu hawa nyumba ya Bwana Mtume. Waliwachinja wakiwa na kiu, wanaomba maji, wanawanyima maji. Jazaru jazra al-adhahi naslahu thumma saqu ahlahu sawqa al-ima, kisha wakachukua wanawake wa nyumba hii ya Bwana Mtume. Bibi Zainab salamullahi alaiha anamwakilisha nani? Anamwakilisha Bibi Fatima salamullahi alaiha. Watu waliolelewa ndani ya hijabu wanawapeleka kama watumwa, kama vijakazi, wanawatoa kutoka sehemu moja wanawapeleka watu, wanawadokolea macho namna hii, waliokuwa watu masharifu, waliokuwa wadhii, wote wako wanawatazama wanawake wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anakumbuka anasema, kataluhu min ba'di ilmi minhum annahu khamisu ashabil kisa, walimuua Imamu Hussein wakiwa wanajua fika kabisa kwamba huyu ni watano katika wale ahlul kisa, inadan, wakifanya kwa ujeuri dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa alihi. Anasema ya Rasulallah, ya Fatima, ya Amira almu'minin almurtadha, kaifa lam yastajil Allahu lahum binqilabi al-ardi au rajmi as-samaa. Ni ajabu iliyoje, Mwenyezi Mungu hakuweza kuwaangamiza watu hawa kwa kuwapiga mawe kutoka mbinguni au kugeuza ardhi akawafunika watu hawa kama adhabu kwa kufanya vitendo hivi dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hamalu ra'san yusalluna ala jaddihi al-akramu tawan wa iba, watu wanabeba kichwa cha nani basi?
Watu wanabeba kichwa wanaweka juu ya mkuki namna hii kama ngawira. Kichwa cha nani ndugu zangu? Kichwa cha Imamu Hussein, yusalluna ala jaddihi, wamswalia Bwana Mtume. Ndio Alimamu Shafi anastaajabu, anasema yusalluna ala almabuthi min ali Hashimin wa yughza banuhu inna dha la ajibu. Hivi ni nini hii? Huu ni Uislamu gani? Ni unafiki wa sampuli gani? Nyie mnamswalia Mtume, mnasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kisha kile kizazi cha Bwana Mtume ndio ali Muhammad mnawachinja namna hii. Waislamu nyie wa sampuli gani? Wa unafiki wa namna gani? Design gani unafiki wa sampuli hii? Huu ni Uislamu gani wa sampuli hii? Ndugu zangu, tukisema kwamba Imamu Hussein alinusuru Uislamu ni kweli, angalieni matendo na angalieni Uislamu wa sampuli hii. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, Bibi Zainab salamullahi alaiha, Imam Ali Sajjad Zainul Abidin, baada ya kuhakikisha nasra katika ikulu ya Yazid na hadhara yake, Yazid aliona ya kwamba sasa inawezekana mapinduzi yakafanyika hapa. Ilibidi afanye mbinu siasa ya kuonyesha kwamba yeye sio alotoa amri. Akasema mimi sijatoa amri, aliyefanya hivi ni yule maluuni Ubaidullah bin Ziyad. Lakini tarikhi inaonyesha wazi vitendo vyote ni huyu ndo alofanya. Ni yeye ndiye alifurahi alipokuwa anaweka kichwa cha Imamu Hussein mbele yake, anachukua kifimbo yuko anapiga piga meno ya Imamu Hussein. Ni huyu maluuni laanatullahi alayhi. Lakini akajaribu kufanya mbinu ya kuweza kujisafisha mikono yake, akawapa fursa Ali baiti Rasulillah waweze kumlilia Imamu Hussein. Ilikuwa ni ombi la Bibi Zainab salamullahi alaiha. Wakafanya matam katika mji wa Damascus, wakaja wanawake wakaja wakamlilia Imamu Hussein ndani ya mji wa Damascus pale katika sehemu ya Yazid maluuni huyu. Baada ya kumaliza matam na kukaa pale, basi katoka amri ya kwamba kama mnataka kukaa hapa mnaweza mkakaa, kama mnataka kurudi Madina ni nyinyi mtafanya uamuzi. Anaanza kuwa mpole, amekuwa laini sasa, ameona mambo yamembadilikia. Bibi Zainab salamullahi alaiha akaamrisha kwamba tuondoke, tuna kitu gani cha kukaa hapa Dimashq hapa? Ndio wakaondoka pale Dimashq wanaelekea Madina. Ndugu zangu, sikilizeni maneno haya. Minhal la ilaha illallah. Anakutana na Imamu Zainul Abidin, anamwambia salamu alaika ya ibna Rasulillah. Anamwambia bwana wangu, mtoto wa Mtume, hali yenu ikoje? Kaifa amsait? Anasema, namjibu Imamu Ali Zainul Abidin, tumeshinda kama walivyokuwa wana wa Israeli chini ya Firaun, wakiwachinja wanaume wao na kuwaacha wanawake, ndivyo tulivyokuwa sisi sasa hivi. Waarabu wamekuwa wakijifaharisha kwa wasiokuwa Waarabu kwa kuwa Mtume Muhammad ni miongoni mwa Waarabu. Makuraishi wamekuwa wakijifaharisha miongoni mwa Waarabu kwa sababu Bwana Mtume ni katika Makuraishi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa hivi sisi Ahlul Bait ambao ndio kizazi cha Bwana Mtume, sasa hivi tumekuwa tunauliwa, tunanyanyaswa, tunadharauliwa, tunafukuzwa, hatuna mahala pa kushika. Ndio anasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo msafara huu wa Ahli albayt ukiongozwa na Bibi Zainab salamullahi alaiha ukaanza safari yake kutoka Damascus wanaelekea Madina.
Walipofika katikati ya njia, taban walikuwa na Bashir bin Numan al-Ansari, sahaba wa Bwana Mtume, akiwaongoza akiwa pamoja nao. Walipofika njiani, ambapo kuna njia inayoelekea Iraq na nyingine inaelekea Madina, yule dalal mwenye kuwaongoza akawaambia, njia hii inaelekea Karbala na hii inaelekea Madina, nasikiliza amri yenu. Bibi Zainab salamullahi alaiha akasema, kwanza tupelekeni Karbala tukamzuru Imamu Hussein. Kwa hivyo maukibi hii ya Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wakachukua kwanza safari ya kuelekea Karbala, wende wakawazuru wanaume hawa wa nyumba yao, wakamzuru Imamu Hussein, watoto wao, ndugu zao kwanza, alafu baada ya hapo ndio endelee na safari. Unaweza kuona nyumba hii ambao walipotoka Madina walikuwa na hawa mashujaa, walikuwa na Imamu Hussein, walikuwa naye Sayyidina Al-Abbas, walikuwa na watoto wao. Leo wanarudi Madina, wote wamewaacha nyuma, hawapo. Maskini ya Mungu, mwanamke kama Ummu Rubab, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, mke wa Imamu Hussein, ametoka Madina akiwa na watoto wake. Abdullah Ar-Radhia, mtoto wa miezi 6, amemzika Karbala. Lakini pia kule Sham, Sukaina maskini ya Mungu, kwa mapenzi ya baba yake na kulia sana na kuteswa sana, binti huyu alikufa akiwa na kichwa cha baba yake, yuko analia, anamshtakia matatizo. Mwanamke anarudi hana kitu tena, ameshampoteza mume wake, amepoteza watoto wake. Na angalieni hao wenye kusema kwa nini mnakumbuka huyu mwanamke Rubab, mke wa Imamu Hussein salamullahi alayhi. Baada ya kufariki Imamu Hussein, mwanamke huyu aliweka msiba usiku na mchana. Mwanamke huyu anamkumbuka mume wake, anamlilia. Na nani asiyemlilia Imamu Hussein? Ndugu zangu, mtu kama Imamu Hussein, kwa nini usimlilie mjukuu wa Bwana Mtume, imamu wa zama? Na mwanamke huyu watu walikuja watukufu kujaribu kumwoa, akasema baada ya Imamu Hussein niolewe na nani tena? Na baada ya mwaka mmoja mwanamke huyu hakuweza kustahimili, aliondoka dunia. Inatukumbusha kile kisa cha Bibi Fatima salamullahi alaiha. Anasema Bwana Mtume salawatullahi alaihi wa ali alipokuwa mgonjwa, Bibi Fatima amekaa karibu yake, Bwana Mtume alimnongoneza Bibi Zara akalia. Baada ya muda akamnongoneza Bibi Zara akafurahi akacheka. Wanapomuuliza akasema ilikuwa nini? Anasema mara ya kwanza Bwana Mtume aliniambia kwamba anaondoka, anakufa. Kwa maana kule kufarikiana na baba yangu lilikuwa ni jambo ambalo ni la majonzi, lakini pindi baba yangu aliponiambia ya kwamba na wewe karibuni utanifuata, basi nilifurahi. Angalia mambo haya, angalia. Leo ni nani umeishi na Imamu Hussein? Ummu Rubab, maskini ya Mungu, ameweka mata, ameweka msiba mwaka mzima mwanamke huyu mpaka akarejea kuona furaha ya kukutana na mume wake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika watu ambao watukufu masahaba tunamkumbuka Jabir bin Abdullah al-Ansari akiwa pamoja na moja katika matabiina Atia. Hawa ni katika watu ambao waliweza kumzuru Imamu al-Hussein kabisa mwanzoni kabisa kabla ya wengine.
Anasema walipokwenda Karbala, Jabir bin Abdullah al-Ansari anaeleza, anasema falamma waradna Karbala dana Jabir min shati al-Furat, tulipofika Karbala, Jabir bin Abdullah al-Ansari alielekea mtoni Furat. Kitu cha kwanza akaoga kwanza, akajitoharisha, akachukua udhu wake. Kisha anasema thumma fataha surra fiha Saad, akafungua kikopo ndani yake mna manukato, kwa hivyo akajipaka. Thumma lam yakhtu khutwatan illa dhakara Allah ta'ala, hakupiga hatua isipokuwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahaba huyu wa Bwana Mtume, yuko anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Kisha mtu anakuja na kuambia sisi ni masalafi, sisi ni masalafi, tunataka kurudi kwenye sira ya Bwana Mtume. Baba Jabir bin Abdullah al-Ansari, Atiya huyu ni katika matabiina, salafu saleh, mnawafuata nyie ni akina nani? Huyu ni Bibi Zainab salamullahi alaiha, mina sahabiyat ya mina salafi saleh. Huyu Ummu Rubab mina tabiati, mnamfuata nani mina salafu saleh? Sio hawa. Ziara ya Imamu al-Hussein hii, anasema hapigi hatua isipokuwa yuko katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata idha dana min alqabri qala almasnihi, alikuwa ni kipofu haoni, ni mtu mzima, mtu hebu fikiria toka enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir bin Abdullah al-Ansari alikuwa na umri mrefu sana, haoni tena hapa. Anasema nielekeze kwenye kaburi la Imamu al-Hussein. Fakhara ala al-qabri maghshiyan, akaanguka juu ya kaburi la Imamu al-Hussein, amepoteza fahamu. Farashashtu alayhi shay'an min al-ma'i, nikamrushia maji akawa amepata fahamu. Falamma afaka qala ya Hussein ya Hussein ya Hussein, yuko anamlilia Imamu al-Hussein salamullahi alayhi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Thumma qala habibi, anasema ewe mpenzi wangu. La yujibu habiba, hamjibu mpenzi wake. Taban anamkumbuka Imamu al-Hussein zama alipokuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Habibu la yujibu habiba. Thumma qala wa ana laka biljawab, utawezaje kunijibu wakati kichwa chako kimefarikishwa na mwili wako? Fa ashhadu annaka ibna khatimin nabiyyin, nashuhudia, angalia ziara, nashuhudia ya kwamba wewe ni mtoto ibnu khatamin nabiyyin, wa mwisho wa mitume, wabnu sayyidil mu'minin, na wewe ni mtoto wa bwana wa waumini, anamaanisha Imam Ali salamullahi alayhi. Waangalieni mashia wa ahli albayt min as-sahaba, anayekwambia ushia umeanza lini? Ndio ushia huu jamani. Wabnu halifi taqwa, mtoto wa yule ambaye alikuwa daima akiwa ni mcha Mungu. Wasalilul huda, na kizazi cha uongofu. Wa khamis ashabil kisa, na watano katika ashabul kisa. Wabnu sayyidi nuqaba, na mtoto wa mabwana wa manukaba, naqib yani wale warithi wa mitume. Wabnu Fatima, ni Imamu Ali huyo. Wabnu sayyidati nisa, na mtoto wa Bibi Fatima ambao ni sayyidati nisa'il alamin. Wama laka la takunu hakadha, na vipi usiwe hivi. Waqad ghadhatka kafu sayyidil mursalin, wakati wewe umelishwa na mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Warubita fi hijri almuttaqin, umelelewa ndani ya sehemu, manake ndani ya nyumba ya wacha Mungu. Warudhaita min thadi aliman, na ukanyonyeshwa kutoka kwenye maziwa ya imani. Taban hii ni inaendelea ziara hii ya sahaba huyu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Jabir bin Abdullah al-Ansari. Baada ya hapo taban msafara huu wa Ahli Baiti Rasulillah ukiwa unaongozwa na Ummul Masaib, nani? Zainab al-Hawra binti Ali binti Fatima binti Rasulillah. Nani yupo? Sayyidina Ali Zainul Abidin Sajjad. Wanaelekea Karbala kwenda kumzuru Imamu al-Hussein. Leo mwitikio wa dunia leo, angalia, zaidi ya milioni 20 watu wanafuata sunna hii ya Bibi Zainabul Haura, wanaingia ndani ya Karbala. Hebu fikiria ndugu yangu, hali ya watu hawa ilikuwa namna gani? Sayyida Zainab, Imamu Ali Zainul Abidin na hawa wanawake waliokuwa wanafuatana nao, hebu fikiria hali yao ilikuwaje? Walikuja Karbala wakiwa na watoto wao, walikuja Karbala wakiwa na Isa, wakiwa na Sayyidina al-Hussein, wakiwa na Sayyidina al-Abbas. Mwanamume huyu alikuwa ni simba, akiingia katika maraka simba wote wanakimbia. Aliitwa na baba yake Sayyidina Ali al-Abbas bihadha al-maana. Leo wanarudi kama alivyosema asbahna, anasema nyumba za Bwana Mtume asbahna balqa, imekuwa kama vile hakuna tena mtu, amekwisha watu. Sayyidina Zainab taban anamtafuta nani hapa? Anatafuta kaburi ya ndugu yake Imamu Hussein salamullah alayhi. Ilikuwa ni hali ya majonzi kiasi gani, hali ya msiba safari hii wakati hawa waliporudi Karbala. Kwa hivyo sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kila mmoja anaelekea kwa Imamu Hussein, kwa Sayyidina al-Abbas, kwa Ali al-Akbar. Wakafanya maombolezo matam pale, wakaja na wanawake waliotoka katika vijiji vya pembeni pale, wakaja wakaungana pamoja na maukibi hii ya Alu Rasulillah, wakafanya maombolezo, wakafanya matam kama hivi sisi tunavyofanya hii. Haya ni maendelezo ndugu zangu, si kwamba ni jambo geni. Walifanya watu hawa ambao ni salafu saleh. Huu ndio usalafi ndugu zangu, tunavyofanya namna hii, twafata sunna ya waja wema walotangulia ndugu zangu. Wakakaa ndani ya Karbala kwa siku tatu. Majonzi mengine yaliyokuwepo pale ndugu zangu ni wakati walipotaka kuondoka. Hebu fikiria hali ya Bibi Zainab, anaondoka anamwacha Imamu Hussein ndugu yake Karbala. Kwa msafara huu uliendelea mpaka walipofika katika viunga vya Madina. Imam Ali Zainul Abidin akasimama nje ya mji, akamtuma mmoja katika masahaba wake aende Madina, aende akawaeleze kwamba msafara wa Alu Baiti Rasulillah unaingia Madina sasa. Ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni msiba ambao haujawahi kutokea kama ulivyotokea msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tujiunge na shairi hili la Ummu Kulthum anavolia, anasema: ole wako Madina ya babu yetu, kamwe usije kutupokea. Tumerejea nyumbani kwetu, tuna huzuni kubwa na misiba. Na kuhusu sisi, mweleze tumwa mtukufu babu yetu.
Mweleze tumwa babu yetu ya kwamba tumetahayari wajukuze kwa kumpoteza baba yetu hapo Taf, yani hapo Karbala. Mweleze kwamba wanaume wa nyumba yetu wamechinjwa, wamekatwa vichwa vyao, na watoto wetu pia wameuawa. Mpelekee habari babu yetu kwamba tulikamatwa. Baada ya hapo tukafungwa na tukanyanyaswa. Nani hawa? Banatu Rasulillah, kizazi cha Mtume. Ewe Mtume, miili ya ukoo wako ililazwa uchi bila stara. Anayesema haya mambo mnayotoa wapi? Haya ni mashairi, wanaeleza wenyewe. Mavazi yaliporwa na kuachwa wamelala katika hali duni. Ni wapi maiti anafanyiwa namna hii? Maiti anaporwa nguo kisha anafanyiwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu Waislamu haya mambo mnanyamaza, mnasema haya yamepita. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, aya imeandikwa ndani ya Qur'ani, alafu unasema haya yanatoka wapi? Hussein alichinjwa na watu halaiki makatili, na hakuna aliyejali uhusiano tulionao baina ya sisi na wewe. Ungeona jinsi wafungwa tulivyofungwa na kuteswa, anaeleza kwenye migongo ya ngamia bila tandiko tulikalishwa. Hamasala, unatakiwa umjue ngamia bila tandiko. Mtu anakalishwa juu ya ngamia bila tandiko ndio utajua. Ukipanda daladala ambao ni mbao tupu, unakwenda safari, unaona hiyo safari ikoje. Ulikuwa ni mfadhili wetu mkubwa, babu yetu na mwokozi wetu, lakini baada yako maadui wakatusakama kwa adhabu. Oh Fatima, oh Fatima. Ungeona jinsi watoto wako walivyoshambuliwa vibaya na wanavyoburutwa kutoka mji mmoja hadi mwingine bila hijabu zao. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tulipoagana na wewe, nyumba yetu ilijaa wanaume na sasa tumerudi, tumewapoteza watoto wetu na wote wanaume hawapo. Ummul Banin, mama yake Sayyidina Al-Abbas, watoto wake wote wanne amewaacha Karbala. Sisi ndio hasa watoto wa Yasini na Taha, tunaomboleza vifo vya baba zetu na kaka zetu. Sisi ni wanawake watukufu, kizazi cha mtume wa mwisho tuliotakasika, tumebarikiwa na kutukuzwa. Baada ya mashahidi wa Karbala, dunia hii yote ni duni. Kwa ajili ya hii dunia tumeonjeshwa sumu ya uchungu na nyongo. Ndugu zangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndugu zangu, turudi kwa Imamu Hussein, turudi kwa watu wa nyumba ya Bwana Mtume, tuko pamoja nao, na la msingi ni kufuata hii hija, haya maazimisho haya, ni kushikamana nao na kufuata nahji ya Ahlu Baiti Rasulillah. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka hii, kwa vikao hivi ambavyo vinashuhudiwa na malaika. Ndugu zangu, tumwelekee Mwenyezi Mungu. Ni aibu kwetu sisi twamkumbuka Imamu Hussein, alafu tukitoka tunakuwa na tabia ambazo sizo, tunakuwa na mioyo migumu. Hapana, haya machozi ya Hussein, ya Hussein, iondoshe takataka na kutu ndani ya mioyo zetu, ndugu zangu, na sisi tunukie harufu hii ya utakasifu. Ya Rabbi, tunakuomba, tunainua mikono ya Rabbi, bi annaka anta Allahu la ilaha siwaka, bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bilwahdaniyati al-kubra walmuhammadiyati al-baydai walalawiyyati al-ulya wa bijamii ma ihtajajta bihi ala ibadik wa bilismi alladhi hajabtahu an khalqik falam yakhruj minka illa ilayka. Salli ala Muhammad wa alihi waj'al ya Rabbi min umurina faraja wa makhraja warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib. Mwenyezi Mungu, unaziona nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu, tutakase na kila uchafu na kila mapungufu. Ya Rabbi, uzitakase nafsi zetu, tuwe ni wenye akhlaki zilizokuwa bora, tuwe ni wenye ilmu na takwa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, na sisi tuwe ni wale ambao tukisimama basi tunakuwa ni pambo kwa Ahlu Baiti Rasulillah. Ya Rabbi, watuambie huyu ni mfuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tuna matatizo, tuna shida. Ya Rabbi, tuondolee shida zetu zote ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, tuna shida ya maradhi, sote ni wagonjwa. Ilahi ya Rabbi, kama vile ulivyomlinda na kumponya Imamu Sajjad Zainul Abidin, ya Rabbi, kama vile ulivyomponya nabii wako Nabiullah Ayub alayhi salam, ya Shafi ya Ayub alayhi salam, ya Rabbi ishfi amradhana ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tuondolee maradhi yetu yote, utupe nguvu, utupe shifa, tuweze kusimama na kufanya kazi na kuweza kuendelea mbele na kufanya kazi za Ahli Baiti Rasulillah ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao na Mwenyezi Mungu warehemu. Mwenyezi Mungu, watu wanaelekea Karbala ni milioni 40, ni milioni 30, milioni 20. Mwenyezi Mungu, kutoka sehemu mbalimbali wanakwenda kumzuru Imamu Hussein. Wote wamekusanyika wakiwa ni wamoja. Mwenyezi Mungu walinde, Mwenyezi Mungu wanusuru na kila aina ya ghilba na kila aina ya uadui. Mwenyezi Mungu ujalie baina yetu ule umoja na mapenzi, tuwe ni umma ambao tumeshikana, umma ambao tumeamua kwenda pamoja na sio kwenda mmoja mmoja ya Rabbal Alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu, tunawakumbuka ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu, leo ni zaidi ya miezi 10 sasa. Hawa watu wanapata tabu na wamesimama kama vile alivyosimama Bibi Zainab, kama vile alivyosimama Al-Imam Hussein, wanapigana dhidi ya batil ambayo inaangamiza ulimwengu leo. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wape nusra. Mwenyezi Mungu tupe nusra. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Ya Rabbi, kama ulivyomuhiliki Firaun na vile ulivyowafuatisha wengine, na hawa Mwenyezi Mungu wahiliki, dunia iweze kupata ahueni. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba alfaraj alfaraj. Mwenyezi Mungu, Allahumma kulli waliyika alhujjat ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliya wa hafidha wa qaida wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka tawa wa tumatiahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Bila shaka yeye ndio mwenye msiba huu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe sote subra. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.